Tukianza na gazeti lililoandika habari za kimichezo, gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo limeandika usajili wa Okwi Ulaya waivuruga Simba Sports Club. Hans Poppe aelezea mchezo mzima, afungukia usajili wa Hamis Kiiza ni pigo kubwa, aweka rekodi ya ajabu. Ni habari hiyo ambayo inapatikana ndani na habari picha ikimuonyesha mchezaji huyo Emmanuel Okwi. Thamani ya Tambwe ni kufuru, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini TFF yasema Messi yupo huru kuondoka Simba. Ni kama ambavyo umeweza kumuona katika taarifa ya habari wakizungumza na ngoma huyu mtamkoma kudadadeki ana vitu vitano vya tofauti. Ni habari katika ukurasa wa mbele ikimuonyesha pia mchezaji huyo. Na Niyonzima awazimia Yanga simu. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika thamani ya Tambwe Yanga ni kufuru. Ni siku chache baada ya Yanga kumwongezea mkataba mshambuliaji wake raia wa Burundi Hamis Tambwe, ameibuka na kudai kuwa thamani yake kwa sasa imeongezeka na kuwa miongoni mwa wachezaji wa bei mbaya katika kikosi hicho. Na Kavumbagu aitamani Yanga ni zikiwa zimesalia siku 9 kabla ya kuanza kwa michuano ya kombe la Kagame. Mshambuliaji wa Azam Mrundi Didier Kavumbagu amesema anatamani kukutana na timu bora katika michuano hiyo, hasa Yanga, ili kupima uwezo wake na ubora wa kikosi chao. Chonde chonde wenyeji kombe libaki Bongo. Ni michuano ya kombe la Kagame inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Agosti 18 mwaka huu jijini Dar es Salaam kwa kuzishirikisha timu 13 kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kati. Hivyo ni moja kati ya michuano mikubwa. Msauzi wa Simba mambo safi ni habari pia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Champion. Inasema mambo yanaonekana kuanza kumnyokea mshambuliaji wa Simba Alex Masawe ambaye anafanya majaribio na kikosi hicho akitokea timu ya Olympic ya Afrika Kusini aliyoshiriki ligi daraja la pili inayoshiriki kumradhi ligi daraja la pili. Ukurasa wa tatu umeandika Mnyarwanda wa Azam kutua leo. Ni kiungo mpya wa Azam FC Mnyarwanda Jean Baptiste Mugiraneza anatarajiwa kutua nchini leo Jumatano na kufanyiwa vipimo kisha kufanyiwa majaribio kama ilivyo kwa kipa mpya wa timu hiyo raia wa Ivory Coast Vincent Achoualou de Po Agban. Ehe, majina hayo. Mtawakoma kwenye Kagame ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Champion. Yanga, Azam na KMKM ya Zanzibar zitaiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo. Hata hivyo, Yanga ndiyo inatajwa na wengi. Ni vikosi vya Yanga na Azam vinavyotarajiwa kushiriki michuano ya Kagame vinaonekana kuwa hatari baada ya kufanya usajili wa kutisha uliozua gumzo nchini. Mbeya City kutumia siku 32 kuzuia Simba na Yanga. Ni kikosi cha Mbeya City kinatarajia kuanza kujiwinda rasmi kwa ajili ya ligi kuu bara na kimepanga kutumia siku 32. Hapo hapo pia kuna taarifa inasema Mgosi nahodha mpya Simba. Ni uongozi wa klabu ya Simba umemteua mshambuliaji wao aliyemsajili hivi karibuni akitokea Mtibwa Sugar Musa Hassan Mgosi kuwa nahodha mpya wa kikosi hicho. TFF yaweka msisitizo Airtel Rising Stars. Ni shirikisho la soka Tanzania TFF limewasisitiza viongozi wa soka ngazi za mkoa kutambua kuwa lengo kuu la michuano ya Airtel Rising Star nchini na chini ya vijana wa miaka 17 ni kuibua vijana kwa manufaa ya taifa na baadaye, na sio kuelekeza nguvu zao katika kupata matokeo mazuri uwanjani kama ambavyo watu wengi hufikiri. Kocha wa Simba atangaza hatari Tanga. Ni kocha mkuu wa Simba Mwingereza Dan Kerr ametarajia kutumia mbinu mpya ndani ya kikosi hicho kwa kuwafanyia wachezaji wake mazoezi matupu bila ya kugusa wala kucheza mpira katika kambi ya timu hiyo iliyopo wilayani Lushoto mkoani Tanga. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Schneider hauzwi bei rahisi. Schneiderlin. Ni klabu ya Southampton imesema ipo tayari kumuuza star wao Morgan Schneiderlin kwenye Manchester United, lakini sio kwa bei rahisi. Kama kweli Manchester United wanamtaka Morgan, wanatakiwa wajipange. Casillas anukia Porto. Ni kipa wa Real Madrid Iker Casillas yupo mbioni kujiunga na Porto ya Ureno ili kumwachia nafasi kipa wa Manchester United David De Gea kujiunga na timu hiyo ya Hispania. Barca yaipiga bao Manchester United. Ni Barcelona wameipiga bao Manchester United baada ya kukubaliana kila kitu kuhusu usajili wa star wa Atletico Madrid Arda Turan. Hilo ni gazeti Champion na gazeti ambalo limeandika habari za kimichezo Kwa Jumatano ya leo tulilonalo hapa katika Morning Trumpet. Tukiingia katika gazeti Mwananchi, ukurasa wake wa mbele limeandika pressure juu CCM. Nape asema chama hicho hakitafanya uamuzi kwa kushinikizwa na watu. Wajumbe wa Zanzibar watoa msimamo wa mgombea wanayemtaka. Na habari picha inamuonyesha dokta wa maadili akiwa anawapima watu ambao wamejipanga katika mstari. Ukitazama kwa sura unaweza ukawatambua wote ambao wamejipanga mstari, na dokta wa maadili pia ukimtizama sura yake unaweza ukatambua ni nani. Chadema yakutana kujadili adhabu ya spika. Ni homa ya uchaguzi mkuu imefanya Chadema kuitisha kikao cha dharura cha kamati kuu ili kujadili mambo ya kitaifa ikiwamo adhabu waliopewa wabunge wa Ukawa kabla ya kutoa tamko. Nassari apata ajali. Ni mbunge wa Arumeru Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Joshua Nassari amepata ajali baada ya helikopta aliyokuwamo kuanguka kutokana na hali ya hewa kuchafuka jana jioni. Vipaumbele vya wataka urais wote wa CCM ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi ndani ya ukurasa wa 15 hadi 28. Na Mayweather avuliwa ubingwa WBO ni habari katika ukurasa wa 37. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili, watu milioni 11 wajiandikisha BVR. Ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji Damian Lubuva amesema hadi sasa wameshaandikisha wapiga kura zaidi ya milioni 11 kati ya milioni 24 wanaotarajiwa kuandikishwa nchini kote. Na habari picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akiweka alama za vidole wakati akijiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura BVR kijijini kwake Msoga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani hapo jana. Wasomi watofautiana Ukawa kususia hotuba ya JK bungeni. Ni kitendo cha wabunge wa vyama vya upinzani kuamua kutohudhuria kikao cha kesho cha bunge la 10 wakati Rais Jakaya Kikwete atakapokuwa akihutubia kwa mara ya mwisho kimepokewa kwa hisia tofauti na wasomi ambao baadhi wameelezea kuwa uamuzi huo hauna tija.